Tunashiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba, maonyesho 45 kama ambavyo tumekuwa tunafanya miaka yote. Lengo kubwa la ushiriki wetu kama ilivyo miaka mingine ni kukutana na wadau, kwa sababu mfuko wa pensheni una wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakihudumiwa na mfuko huu. Lakini pamoja na mengine, tuna product mpya kama PSSSF ambayo tumeizindua siku za karibuni. Tumeona ni muhimu pia elimu hii iweze kuendelea kwenda kwa wadau au wanachama mfuko na watu mbalimbali. Moja ya dhima ya sekta hifadhi ya jamii ni kuhakikisha kwamba maisha ya wanachama na wadau yanakuwa bora au yanaboreshwa siku hadi siku. Kwa mfuko wa pension na PSSSF, kwa kuzingatia mahitaji ya wadau mbalimbali, kwa maana wanachama ambao tunajua ndio kwenye makundi mbalimbali, vipato vya chini, vya kati na vya juu, tumeandaa, tuna miradi mbalimbali ambayo tumeifanya, na hivyo sasa tumezindua utaratibu wa uuzaji wa nyumba kwa njia ya mkopo, ambapo tumeingia ubia kwa kuanzia na Benki ya Azania, ambapo tuna nyumba maeneo mbalimbali Tanzania pamoja na viwanja vilivyopimwa ambavyo mtu anapata hati, vyote vinapatikana kwa ubia wa PSSSF na Benki ya Azania. Nyumba hizo najua watu hawawezi kuamini, unamiliki nyumba kwa kuanzia milioni 36, unaingia kwenye nyumba yako, unaachana na kero za nyumba za kupanga. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau, na hii si kwa wanachama pekee, Watanzania mbalimbali, hata nyinyi waandishi wa habari, hiyo product mnaweza mkafiti in. Kwa sababu naweza nikasema kwa lugha rahisi ni kwamba watu wengi wanapoingia kwenye ajira au wanapokuwa kwenye ajira wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Kwenye nyumba za kupanga wanalipa kodi kila mwezi. Kwa hiyo utaratibu tulioweka huu, badala ya kulipa kodi kwenye nyumba ambayo baada ya miaka 10 ukihama unamwachia mwenye nyumba, unalipa kodi kwenye nyumba ambayo unaimiliki tayari. Kwa hiyo tunaamini hata wanaoanza ajira leo wana uhakika ndani ya miaka michache kuwa wanamiliki nyumba kwa kutumia zile kodi ambazo wangelipa kwenye nyumba ambayo inabaki ya mwenye nyumba. Kwa kwetu unalipa kodi alafu nyumba inabaki kuwa ya kwako. Kwa mfano mwaka huu tumehamisha miundombinu yote ambayo ipo kwenye maofisi yetu mbalimbali kwenye mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo hapa mwanachama akija anapata huduma zote zinazopatikana kwenye ofisi zetu. Anaweza akajisajili kuwa mwanachama, anaweza kaangalia status ya mafao yake yule anayedai, mwanastaafu anaweza akajihakiki, na mambo mbalimbali ambayo tunafanya kwenye ofisi zetu. Lakini tuna product nyingi mbalimbali ambazo tungependa wanachama wapite hapa waweze kujionea. Wasiache kupita kwenye banda namba 13 kuja kupata huduma bora za PSSSF. Nirudie tena, hii project ya makazi watu wengi wamekuwa wananiuliza, wanadhani ni ya wanachama tu wa mfuko. Hii ni kwa Watanzania wote.